Zangu, mambo ndugu zangu ama wadogo zangu, siku hii ya leo nimekuja na mada mpya inaitwa menopause. Nimejaribu kutafuta tafsiri ya neno hili, lakini wanasema wamekuwa wameshamaliza, wanasema imeshasitishwa. Sasa nimechanganyikiwa kidogo, ila najua wengi wenu mnaelewa inamaanisha nini, na kama uelewi, nafikiri nikieleza zaidi kwa undani mtaelewa tu. Menopause inamaanisha wakati mwanamke amefika kiwango cha miaka 45 au zaidi na hedhi zake ama damu zake za mwisho ameacha kuziona kwa angalau miezi 6 iliyopita. Kwa hiyo sasa nafikiri tumefahamiana zaidi kwamba menopause inamaanisha nini. Kwa hivyo inajalisha zaidi ukiwa miaka yako imezidia 45, miaka imezidi 45, na pia kitu kingine uwe ni zaidi na pole zaidi ya miezi 6 kuliko, I mean, mara mwisho ulipoona mwezi wako itakuwa miezi 6 iliyopita. Kwa hivyo tumeshajua ni kwamba lazima mwanamke awe miaka 45, miezi 6 iliyopita ndio alipata hedhi zake. Kwa hivyo basi tujiulize, hii menopause ni kitu cha sawa kufanyika? Ndiyo, ni kitu cha sawa kufanyika, ni kitu cha katika ubinadamu wetu, katika hali ya kukua, ni lazima kila mtu aliye mwanamke, kama Mungu atatujalia maisha marefu, tutakumbana nacho. Lakini je, kuna kitu kingine kinaitwaje? Mimi sijafika miaka 45 na damu zangu nimekosa kuziona kwa mwezi ama miaka ama mwaka mmoja mzima. Je, niko sawa? Daktari yangu aliniambia kwamba naweza kuwa nimeanza menopause. Kwa hivyo nitajuaje kama hiyo ni menopause au si menopause? Sasa kuna kitu kinaitwa premature au menopause iliyokuja kabla wakati wake. Premature menopause au menopause iliyokuja kabla wakati wake, hii ni wakati mwanamke aliye chini ya miaka 45 amesitisha damu zake kwa zaidi ya miezi 6 iliyopita, lakini kwa hivyo hajafika kitengo cha kuwa menopause, yani ile age iliyokamilishwa ama iliyotarajiwa kwamba unafaa uwe zaidi ya miaka 45, yeye bado yuko chini ya miaka 45. Basi ni kitu gani kinaweza kusababisha uko chini ya miaka 45 na umefika katika menopause? Kwanza tujiulize, menopause inakuja kwa ajili ya nini? Menopause inakuja pale palipoona kwamba unajua kuna kitu kinaitwa ovary la, kwa hivyo kama labda hujawatch ile video yangu iliyopita, nilikuwa nimechora njia ya uke ya mwanamke, yani njia ya kizazi ya mwanamke nilikuwa nimeichora hiyo video iliyopita. Sasa hizi zinaitwa ovaries. Hii ndio ile nyumba ya uzazi au uterus. Sasa kwa hivyo inamaanisha ukifika menopause nini kimefanyika? Hapa hii ovaries huwa inatoa vitu kemikali kadhaa ambazo zinaitwa hormones kwa Kiingereza, ambayo inasaidia mwanamke kuendelea kufunction, hedhi zake kufanyika, kuweza kuzaa salama ama kuzaa, kushika mimba. Hizo hormones huwa ndo zinaingia katika huo mchezo wote hapo ndani. Lakini sasa wakati umefika menopause, je, nini kinafanyika? Hapa inaitwa ovarian failure. Yaani ya kwamba hii nini yako, ovari zako zinasitisha kutoa zile hormones ambazo zilikuwa zimezoeleka kutolewa na mwili, basi ikikosekana damu za mwezi hazitoki, na pia inafanya uzazi unakuwa umefika tamati. Kwa hivyo hapa kwenye ambao wanakuwa na hii premature menopause ni kumaanisha kabla wafike huu umri ambao ndo umeonekana ukiwa wasawa kwamba ukifika hawa wakiwa chini ya miaka 45 ovari zao zinaacha kufanya kazi, kwa hivyo inakuwa imeanza mapema menopause. Ni lipi lingine ambalo linaweza kusababisha ukapata hii premature menopause? Kama wewe ni mvutaji sigara. So wacha nirudi nyuma kidogo tueleze tena, kwa sababu tumeshasema kwenye premature menopause kitu cha kwanza ni hiyo premature ovarian failure ambayo nimeelezea hata na huu mchoro hapa. So vitu vingine kama nitarudisha nyuma tena nitasema uvutaji sigara. Uvutaji sigara. Kama ulikuwa wewe ni mwanamke wa kuvuta sigara, una likelihood ama kutokewa na premature menopause ni kitu ambacho kinaweza kutokea pia. Kama umewahi kuwa na magonjwa ya thyroid, wengi labda hawataelewa magonjwa ya thyroid ni gani, lakini kama ile kuvimba shingo, uambiwe labda uko na goita ama labda umeshikwa na magonjwa yako kwa sababu labda hukuweza ulikuwa huli vyakula vya sawa, umekula chumvi sana, watu huwa wanasema hivyo. So ukiwa kama ulikuwa na thyroid diseases ama magonjwa yote ya thyroid, haya, uvutaji wa sigara, kitu kingine hata ni cha nne hicho, si cha tatu kwa sababu cha kwanza tushasema hicho. Haya, cha nne itakuwa ni umevuta sigara, ulikuwa una thyroid diseases, Kingine, autoimmune disease, nimejaribu kutafuta tafsiri yake lakini sijaipata. Kwa hiyo watakuwa na maswali, nitajaribu kutafuta maandishi tofauti tofauti ili niweze kuwaelezea autoimmune inamaanisha nini. Autoimmune ni wakati mwili wako wenyewe unajaribu kupigana na mwili wako, yani hivyo ndo inakuwa. So kizungu tunaita autoimmune diseases. Alafu kitu kingine nitasema ambacho kinaweza kufanya ni kama labda ushaikuwa na saratani katika maeneo ya tumbo na ukafanyiwa ile kuchomwa ama radiotherapy tunaita hivyo kwa kizungu. Sasa kama umewahi fanya radiotherapy ama umewahi fanya chemotherapy katika maeneo ya tumbo, pia inaweza kusababisha ukawa na premature menopause. Alafu kitu kingine, kama uliwahi tolewa kizazi, nyumba ya kizazi kwa sababu ya sababu moja au nyingine, labda ulikuwa umesema umeamua hutaki kuzaa tena, ukaamua wacha watoe nyumba hii ya uzazi, au imetolewa peke yake, au pia wakitoa pamoja na hizi ovaries, unaweza kuwa na premature menopause. Sasa tushajua menopause ni nini, premature menopause ni nini. Ukikaa ukijiuliza, nimefika miaka 45, damu yangu sijaiona miezi 6 ama zaidi, basi kitu kingine kipi kitanifanya nijue nimefika katika hali ya menopause? Ndio hapa sasa nitakuonyesha dalili za menopause. Kitu kingine, kabla twende mbali, tuseme miaka 45, zaidi ya miezi 6 bila hedhi. Kitu kingine, hot flashes. Tafsiri ya maneno haya mengi ya Kiingereza nimekosa kwa sababu zinakaa kama very technical terms, ama maneno zaidi ya katika medicine, so hakukuwa na tafsiri nyingi au bado haijatafutiwa tafsiri. So hot flashes ni wakati unasikia unahisi joto sana, unakaa unajisikia joto, si usiku si mchana, una wakati wote. Na pia unaweza kuwa una sweat sana usiku, yani kutoka jasho sana usiku, na pia kuenda chooni sana au kwenda msalani, kwenda kujisaidia haja ndogo inaweza kuongezeka hasa hasa usiku. Kitu kingine, katika sehemu zako nyeti kunaweza kuwa kuna washa zaidi kuliko vile kama ushaiwashwa kitambo, basi saizi kuwasha kutaongezeka. Kitu kingine pia kwenye sehemu zako za nyeti unaweza ku realize ama ku notice ya kwamba nywele zenye zinakuwa hapo zimeanza kupungua au zinaanguka. Usiwe na wasiwasi, bado tu ni dalili au symptoms za menopause. Kitu kingine unaweza ku notice ni kwamba umekuwa ule unyevu unakuwa katika sehemu nyeti umepungua, so kunakuwa dry zaidi, na pia unakuwa katika risk ya kupata magonjwa mengine ya hapo sehemu nyeti kama lile niliongelea juzi, maambukizi ya njia ya mkojo, au ukapata candidiasis ambayo nitaliongelea siku nyingine. Kwa hivyo ukipata hivyo vitu vyote na ukifanyiwa hata pia lab test ama ukienda maabara kufanyiwa uchunguzi kadhaa, itaonekana lab test, utaonekana kwamba kuna vitu kama cholesterol au mafuta ya mwili yale ambayo zaidi yanakudhuru mwili yanakuwa yameongezeka zaidi kuliko yale ambayo yanafaa kuwa sawa. Kuna mafuta mazuri na mafuta mabaya kwenye mwili. Kwa hivyo usione mafuta yote ni mabaya unataka kubaki tu bila mafuta. Mafuta ni important sana, ni muhimu katika mwili wako. Kwa hiyo basi unaonekana mafuta yale ambayo sio mazuri pole, cholesterol ambao ni LDL ndio mafuta mabaya huwa yako juu zaidi, na HDL huwa imepungua ambao ni mafuta mazuri. Kwa hivyo basi tiba ya hiki kitu ni nini? Ni kitu ambacho kiwezi kutibiwa kwa sababu ndo hali ya Mungu alivyoumba maumbile ya kwamba ukifika umri huu basi unaweza tokewa na mambo haya. Kwa hivyo tuone tiba ama kile kitu ambacho kinaweza kusaidia kupunguza hii hali ya kuwa mtu mzima. Kuna kwenye hospitali watakuandikia dawa inaitwa, si dawa moja, ni zile hormones ambazo niliongelea wakati ule mwingine, inaitwa hormone replacement therapy. Hii ni kujaribu kuziregesha zile hormones ambazo zimepungua sasa kwenye mwili, ambazo zinakufanya upate haya yote ambayo unapatikana nayo saa hizi. Kwa hivyo unapatiwa hizi na zinakusaidia katika kupunguza yale hizo dalili ambazo unaziona, hiyo kuwa na joto mwingi mwilini au kutoka jasho usiku na hizo hali za kwamba unasikia vitu ambavyo sivyo. Nikirudi nyuma kidogo niseme katika dalili zingine, kuna wanawake wengine ambao huwa wanasema either inapanda au inashuka hamu yao ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hivyo kama hamu yako imepanda, Tafuta mume wako na uhakikishe umejisaidia katika shughuli hiyo, na kama pia haijapanda, jaribu kula vyakula tofauti ama kufanya mazoezi tofauti ambayo yatakufanya uwe katika hali ya sawa. Kwa hivyo basi tumejua dalili, tumejua na pia tiba. Kama nilivyosema, mafuta huwa yale mabaya ya mwili huwa yamepanda. Kwa hivyo uko katika hatari ya kupata magonjwa kama ya moyo ama stroke. So huwa napenda sana kuongelea kuhusu vipi unaweza kujikinga kupata kitu fulani, lakini kwa leo siwezi kuongea kuhusu kinga kwa sababu hii ndio njia ya sawa ya kukua yani. Kwa hivyo hakuna njia ya kusema ati unaweza kukinga kukosa kupata menopause. Na ni kitu kizuri kupata menopause kwa sababu unajua umeishi maisha katika ubora na umefulfill maisha yako vyema. Kwa hivyo acha tu niwaambie kile kitu ambacho unaweza kujisaidia ili ama tiba za nyumbani ama tiba za asili ambazo zinaweza kusaidia katika kupunguza hizi dalili ambazo utakuwa unazisikia kama hot flashes, kupungukiwa na hamu ya kufanya tendo na mume wako na mambo kama hayo. Kuna chai kadhaa kadhaa, si lazima zile chai za tumezoea. Hii inaitwa rosemary ama chamomile tea, inasaidia sana katika hali ya kukutuliza mwili, kukufanya usikie umeridhika na huna hali ya kusikia kutatizika, kwa sababu mara nyingi katika dalili zingine pia huwa unasikia kama ambaye saa nyingine unasikia hujisikii vizuri, yani umekuwa depressed, mood zako zimeshuka. Saa nyingine unasikia kwamba una wasiwasi. Sasa ukinywa chai hizi zinasaidia katika kufanya uwe sawa, usisikie wasiwasi. Lakini kikuu zaidi nitasema utafuta rafiki kwanza ambaye ni mkubwa wako, ambaye labda ashaipitia hayo mambo kama menopause, aweze kukuongelesha, muongee ili uweze kujisikia katika hali ya sawa. Ukikosa pia tembelea muuguzi wako, anaweza kusaidia kukuongelesha na kufanya usikie vizuri. Fiber ni kizungu, lakini inamaanisha tu kula mboga mboga, vitu ambavyo vinaongeza ili usifanye nini, usiwe na shida ya kwenda haja kubwa, kwa sababu wanawake wengi wanakuwa wanapata shida ya kwenda haja kubwa, especially wakiwa wamefika wakati wa menopause. Kunywa maji mengi yanakusaidia usisikie ile joto mwilini na inakufanya mwili pia urelax, kama nilivyosema, na vile huwa na insist kila masaa, maji ni muhimu katika maisha yako, kunywa maji vile unavyoweza. Exercise au kufanya mazoezi, fanya mazoezi kila unavyoweza, kwa sababu pia umri utakuwa umeenda kuwa juu, ni vigumu kufanya mazoezi sawa sawa na watu vijana. Kwa hivyo inasemekana dakika 30 kila siku za kutembea tu, lakini ile matembezi haraka haraka inakusaidia. Kama huwezi kufanya kila siku, basi fanya angalau mara tatu kila wiki. Haya, kitu kingine kwa wale ambao labda sehemu nyeti zao zitakuwa zimekauka sana, unaweza kutumia lubrications ambayo ni kusaidia hapo mahali kusiwe kumekauka, kwa sababu kikauka sana saa nyingine pia unaweza pata maradhi mengine. Na pia kwa sababu ya kuwashwa kwenye sehemu nyeti, jaribu kuvaa suruali za ndani ambazo zinakufanya unasikia vizuri, na sana sana huwa naambia watu jaribuni kutumia za cotton. Cotton inasaidia sana. Haya, vitu vingine ni vitamini na minerals. Jaribu kula matunda mengi. Kama huwezi kupata matunda na mboga, nenda ukanunue kwenye pharmacy, muulize daktari wako akuandikie vitamin gani au minerals gani ambazo anaweza kuandikia supplements ukatumia. Kwa hivyo tumejua njia ya kujisaidia tukiwa nyumbani, tumejua dalili zake na tumejua unaweza kupatikana na hiki lini. Naomba kila mtu aweze kuichukulia kwa uzuri ukiwa umefika menopause, kwa sababu ni kitu kizuri na ukaweza kuenjoy maisha yako na watu wengine. Na kwa wale ambao watakuwa na maswali, kwa sababu nashuku inaweza kuwa mengi, usikose kuniuliza. Kwa wale ambao wataona siri kuuliza maswali katika comments, mnaweza kunitumia ujumbe wa siri kwenye Facebook Dr. Saru Cynthia, au pia kuna zile direct message za Twitter ukanitumia kwa Dr. Cynthia, Dr. Saru Cynthia, iko na hiyo underscore. Kwa hivyo mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, asanteni kwa kujumuika nami.